Rais huyu hajatulia. Mimi ningetaka kuelezea, ningeelezea amefika fikaje kwenye familia yetu, lakini hayo staki. Ningeelezea kabisa, ningeelezea mume wake wa kwanza alikuwa nani na yuko wapi, na ningeelezea alifika fika, lakini mimi nashindwa kwa sababu nina heshima na mama ambaye ni mwenyekiti wangu, nashindwa. Nashauri tu, kama mtamwacha pale nitamtwanga mpaka nyoke. Kama mtamwacha pale nitamtwanga mpaka atoke vumbi jeupe. Na kumtwanga kwangu sio kwa ubaya, lengo langu tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Hebu sema mwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Sasa hawa wanamharibia. Kwa mfano sasa unaona kwenye mtandao kasema Gwajima mjinga na wote wajinga. Sasa watu zaidi ya 70% wanaitwa wajinga, na naibu waziri anayetaka aonekane imesema serikali. Serikali maana ni Mheshimiwa Rais na serikali yote. Serikali haijasema, ni maneno yako Moleli. Wewe mwenyewe mwenyekiti wa CCM ni mwenyekiti wangu na mimi ni mwenyekiti wako, ni mwenyekiti wangu. Niache mimi na mwenyekiti wangu, waniache. Kwa sababu unajua watu sasa hivi wanaanza kusema hivi, wamekosa hoja. Anasema unajua, namba moja, askofu anampinga mwenyekiti wetu. Namba mbili, askofu anasema kwamba eti kuna watu walipewa hela. Wewe eti kunigombanisha mimi na mwenyekiti. Mama Samia Suluhu Hassan, kwa taarifa yenu niwapasue kidogo. Unasikia eh? Mimi na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kabla John Pombe Magufuli akiwa hai, tumemaliza tu uchaguzi wakati wa kuazimisha Chama cha Mapinduzi mwaka huu. Nilimkaribisha akaja Mabwepande kwenye kata ambayo mimi nimejenga jengo la Chama cha Mapinduzi cha kata. Nilimuita mama kuja kufungua, Rais Magufuli akiwepo, mama akiwa makamu wa rais, na mama alikuja akafungua na hospitali, akaweka na jiwe la msingi. Mimi mama na mahusiano na yeye binafsi, niacheni na mama, sisi twende zetu. Nyie mnaomtia mama kaslani, achieni aweke wengine. Mnataka kufia hapo? Kusema kweli, mimi niwe mkweli, mama ni mtu mzuri, ana huruma, anapenda watu. Na mama alisema wacheni watu waseme, ndio tunasema sasa. Lakini hawa namba mbili hizi si zinafanana, nashangaa watamharibia. Kwa hiyo mimi ninawaomba na kuwashauri wajiuzuru tu, wawekwe watu wengine, kwa sababu nyie mlipinga hiyo chanjo na mkatoa na kujifukiza, leo mnataka kuendelea tena. Kwa hiyo haitafanikiwa. Sisi tumechagua la. Tumechagua la. Mpaka tueleweshwe vizuri, tuelewe. Hatujaelewa. Wewe umeelewa? Nani ameelewa? Ambaye hajaelewa nyosha mkono kama hujaelewa. Hatujaelewa. Kwa sababu yule yule aliyetuambia ni mbaya anasema ni nzuri. Safari ile alituambia ni mbaya akatoa na sababu. Sasa anasema ni nzuri bila sababu. Ukiongea ongea ahojiwe. Mzee Gwajima, mdogo wangu huyo ametutia hasara kweli. Wasukuma wanasema twalia hasara. Sasa kwa hiyo nataka agenda hii sasa iishe, kwa sababu tutaongea hayo hayo kila siku. Tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi.
Ila hao wawili wakiendelea kuwepo, nitaendelea kuwapiga mpaka moshi mweusi utoke. Kwa nini? Kwa sababu, na ninawapiga kwa sababu ya upendo, nampenda rais, wanamharibia. Juzi huko Mwanza anakwenda anacheza, anatikisa kiuno mahali. Mlimuona eh? Waziri unakuwa unacheza unatikisa kiuno mahali, hana hata barakoa. Tikisa kiuno mahali. Nikaona tunaaibika kweli. Mzee Gwajima alipoona mkwe wake anatikisa kiuno mahali akaniambia, mwanangu sasa tutafanyaje? Nikasema mama, mzee wangu imekula kwetu. Kwenye kanuni za kuoa, kanuni ya kwanza ni wafundisha olewa na mtu unayemjua fika. Sawa. Wacha mimi nisimguse sana kwa sababu kuna vitu vizito. Nyie mnapenda udaku najua. Mimi sina udaku hapa, nimekuja kuhubiri neno la Mungu. Eti hey! Eti piga. Sasa sikizeni niwaambie ndugu zangu. Taifa linajengwa na sisi. Corona ipo na imeendelea kuwepo tangu miaka miwili iliyopita. Na sisi tukafundishwa kumwomba Mungu. Tukaomba, tukawa tuko salama mpaka leo. Ni kweli watu wengine wanapata matatizo, lakini sisi tumeendelea kuwa salama. Na nikupe sayansi moja hapo. Tunasema kwani Gwajima atoa sayansi sio mwanasayansi? Hata hajui kwamba kwenye miaka hii elimu ni ya wazi. Unaweza hata kusoma ukiwa nyumbani ukamaliza PhD na uko nyumbani. Ukimsikia mtu anasema hivyo ni uzuzu tu. Kwa sababu sasa hivi elimu ni ya wazi. Unaweza kuamua kusoma ukiwa nyumbani na ukamaliza na ukawa na madesa ya kutosha kufanya mambo. Unajua, sikiliza nikupe mawazo fulani fulani ambayo mimi ningekuwa mimi waziri wa afya, ningekuwa mimi Gwajima hii bwana, hii Gwajima hii mzee Gwajima, na vitu tufunge na kuomba kwamba sisi hatukuwa na lockdown, hatukufungiwa ndani. Kwa hiyo bila shaka miaka hiyo yote miwili virus hao waliingia tu. Si tulikuwa tuna lockdown, tunashikana mikono, tunafanya hivi, tukaenda kwenye kampeni. Kwa hiyo sisi hatukuwa na lockdown. Kwa hiyo ukisema ukweli, bila shaka hawa virus hawa corona waliingia aina nyingi tu. Aina ya kwanza, ya pili waliingia. Wakatukuta sisi tunasalimiana na tukawa katikati yao na wao katikati yetu. Tukajenga kinga ambayo inaitwa herd immunity, kinga ya pamoja. Mna share virus na bacteria mpaka kiasi kwamba bacteria wake na wangu hawana madhara. Inaitwa herd immunity.
Amesema pesa, pesa, pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa, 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 chanjo ziingie. Sasa yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi. Chini ya sheria ya TAKUKURU. Na leo nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi.
Huyo ni Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima akitoa hayo maagizo leo. Sasa tumempata kwenye exclusive interview mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Simon Sirro.
Maelekezo ya serikali huwa yanakwenda kwa mara nyingi kwa maandishi. Kwa hiyo tunasubiri maandishi ya kuonyesha kama kuna kosa gani, maanake unajua sisi tunashughulika na makosa ya jinai. Kwa hiyo nimeisikia kwenye vyombo, kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu sasa tutaangalia kama ni makosa ya jinai tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi. Na tukiona matamshi yake ya Mheshimiwa Gwajima yanaelekea katika suala zima la kosa la jinai, tutachukua hatua. Lakini tukaona ni suala ambalo linahitaji kukaa na kulitafutia ufumbuzi mwingine zaidi ya kumshtaki mtu, basi tutashauri kuchukua hatua hizo. Lakini kwa sasa nasubiri maelekezo kwa njia ya barua tuweze kutekeleza hilo.
Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, kwenye exclusive interview na Amplifier.
Na tunasingizia kwenye uviko kwa sababu tumepata walimu waliosomea kwenye mitandao wakajipa vyuo vikuu. Kama ndugu yangu anayeitwa Askofu Gwajima. Mimi yule shemeji yangu, lakini mitazamo, sera, imani, itikadi tofauti. Mimi sifungamani na mtu kwa sababu eti shemeji yangu. Mimi waziri wa afya nimeapa kwa viapo vya amiri jeshi mkuu na majeshi yote, wewe ni mume wangu, ni shemeji yangu, ni mjomba wangu, ni dadangu, unaleta za kuleta, ninakuambia hiyo hapana, na nanyanyua sheria zikushughulikie. Habari ya kutuambia sisi zile chanjo zimewekwa vitu havieleweki, eti mule ndani vina sumaku. Sasa leteni hiyo sumaku mweke hapa, mimi chanja hapa, muje mweke shilingi, mweke balbu, mweke. Maana mimi nimetangaza milioni 2 kwa mtu ambaye atachanjwa afu balbu iwake. Nimekaa nazo nishakula 500,000 mpaka imebaki milioni 1.5. Lakini mtu amegeuza kanisa lake ndo kanisa mibara ya Wizara ya Afya. Yeye ndo msemaji mkuu wa sekta ya afya, anatetea Watanzania kuliko Mama Samia Suluhu aliye hapa kwa majeshi yote na sheria zote. Yeye ndo mtetezi wa Watanzania. Lakini Watanzania sijui mnasahau vipi haya mambo. Huyu si ndiye aliyeambiwa atamfufua Amina Chifupa? Yuko wapi sasa? Huyu si ndiye aliyewaambia yeye hataki ubunge cheo kidogo akauchukua? Lakini si huyu ndiye aliyekuta na ule mrembo akasema mkono wa bouncer?